Habari mwanafamilia ya Upashanaji Media ama U Media. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Leo ninakuletea segmenti hii ya Kakakuona. Kakakuona ameendelea kuonekana akipita katika maeneo ya nyumba za ibada. Anatafuta nini mimi na wewe hatujui. Ungana nami Uncle Tom Mpanji niweze kukushirikisha hiki ama hili ambalo ameliona Kakakuona.
Familia ya Mungu, leo niwaalike kuwakumbusha waamini, walei ama washirika, na katika makanisa mengine wanaitwa ndugu wapendwa, washiriki, sijui wajumbe wa Mungu ama waumini. Vaeni nguo za heshima zinazostiri maungo ama miili yenu mliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sio tu tunapoenda ibadani, bali hata tunapokwenda ama tunapokuwepo maeneo yote yale. Vaa nguo za heshima kadiri ya mila, desturi na tamaduni zetu za Kitanzania na hata kadiri ya imani zetu. Lakini hata maandiko na mafundisho ya dini zetu yanatukumbusha umuhimu wa kusitiri maungo. Ninaongea nanyi vijana wa kike na wa kiume, hatua mliofikia ya kuvaa magauni na sketi fupi zinazoonyesha hata uzuri na sifa ya Mungu alivyokuumba, yaani mapaja, makalio na matiti ama manyonyo yenu. Hakika ninawaambia, msitafute mchawi wa mikwamo, vikwazo ama ugumu katika mambo yenu na katika jitihada zenu za kutafuta maisha. Ni nyinyi wenyewe kwa vituko na vibweka vyenu vya kudharau sehemu za ibada kwa kuvaa mavazi ya ajabu ajabu bila soni wala woga. Mungu hapendi, ni chukizo kwake na anawalaani. Muogopeni Mungu. Vijana mnavaa nguo transparent, yaani zinaonyesha maungo yenu ya ndani yalivyo na yalivyopita. Mnamkufuru Mungu. Kibaya zaidi, wengine mmeumbwa maumbo yenu hata hayaeleweki, na hivyo mnapovaa nguo za aina hizo mnachekesha, na wengine hata mjulikani kama ni binadamu au dudu gani, yaani mnaudhi, kutia kichefuchefu. Jamani, yeye ndiye aliyewaumba tena kwa sura na mfano wake. Hebu angalia Mungu alivyotupatia heshima kwa sifa na utukufu wake. Hebu mkemeeni huyo shetani ashindwe kabisa. Vijana wa kike, vaeni mavazi yanayositiri maungo yenu, na ikiwapendeza vaeni nguo zinazofikia hata kwenye ugoko, yaani chini ya magoti na sio juu ya magoti. Tena ikibidi vaeni nguo ngumu zisizoonesha maungo yenu. Naja kwenu vijana wa kiume, vaeni nguo yaani suruali zinazofikia kiunoni na fungeni na mikanda vizuri kwa heshima. Katika mashati yenu fungeni vifungo kadiri ya matundu ya vifungo au vishikizo, na sio kupishanisha mkajiona eti ndio ubon town, maujanja, unyama mwingi, kumbe ndio mnapishanisha na hata akili zenu. Mkivaa mavazi yenu kistaarabu kwa kuzingatia sheria, maadili na kanuni, mtakuwa mnajitengenezea njia njema ya maisha yenu ya sasa na ya baadaye. Ni rahisi ukiwa umevaa mavazi mazuri kistaarabu na masafi yenye kuzingatia maadili ya kanisa, mkajikuta mnapata neema na baraka tele katika maisha yenu na familia zenu. Nywele zenu hebu zitunzeni kama wanaume, sio kusukasuka kama wanawake hadi tunashindwa kubaini mwanamke ni yupi na wanaume ni nani. Mnanyoa nywele nafuu ya jogoo. Mefikia dunia gani hii? Kakakuona nimejitokeza, nimeonekana, na kuonekana kwangu ujue kuna jambo ama ni kiashiria cha tukio fulani, na nimewaonyesha vijana na baadhi ya waamini hali mbaya ya mavazi kwa vijana na madhara yake. Mimi taratibu narudi mafichoni kwangu katika machaka Ili niendelee kutulia na kuendelea kuangalia mambo mengine na maisha yaendelee.
Naam, mpendwa mtazamaji, mwanafamilia ya U Media ama Upashanaji Media, nikushukuru sana kwa kusafiri nami katika segmenti hii ya Kakakuona. Sina la ziada, ila niendelee kukukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante na kwaheri.